Hello.
Hey, habari gani Marvin eh?
Salama sana Gidi na Ghost.
Tumeona hii kesi yako, hebu tueleze kwa ufupi tu nini ilitokea.
Vile nimeandika hapo hivyo, last year nilitoka, last year mwezi wa 11 nilitoka kazini nikapata mke wangu ameondoka.
Mm. Mhm.
Nilipompigia simu akaniambia yeye ameenda nyumbani kwa shughuli fulani fulani, lakini nilipofuatilia nikaambiwa sijui ameenda kutayarisha watoto wake, nikasema ni sawa.
Mhm. Mm.
So nikakaa muda yote hadi saa hizi hajarudi Nairobi, na ningeomba kujua msimamo wake ni gani tafadhali.
Mhm. Okay, na hao watoto wake wawili amko mnaishi nao pamoja?
Walikuwa wanakaa nyumbani kwa mamake nyumbani, lakini wakifunga shule walikuwa wanakuja kutembelea Nairobi, alafu wanarudi nyumbani.
Oh, kwa mama. Mm.
Ndio.
Na tangu aende umekuwa umemjaribu kumfuatilia, umeenda kwao?
Kwao sijali, lakini tulikuwa tunaongea naye kwa simu, nikipata kama ni kitu kidogo namtumia kwa mwisho mwezi, namtumia angalau ya upkeep nyumbani kwao.
Mm. Mm.
Lakini sasa unapata sasa nikipiga simu ashiki simu zangu, so nashinda kuelewa ako na mpango gani.
Na kuna kitu fulani ambayo ulimfanyia, ulikuwa unawajibika ama ulikuwa na mpango wa kando ama labda ulikuwa unamtusi na mambo kama hayo?
Nishai mtusi na nishaimpiga mara moja tu Gidi na Ghost.
Eh. You see? Kwa hivyo ulimpiga na pia ulimtusi eh?
Ndio.
Okay, na uamuzi wa kuoa mwanadada ambaye najua ilikuwa ni uamuzi wako, lakini ulikuwa sawa vile ulimuoa na watoto wawili?
Unajua Gidi, mimi wakati tulipatana na yeye, yeye aliniambia mtoto mmoja, unaona.
Mm. Mm. Mhm, mhm.
Lakini sasa nilipofuatilia nikapata kuna mtoto mwingine kijana, na sasa unajua mambo ya watu huwezi amini, hauwezi amini mambo ya watu sana unless mpaka mwenyewe nifuatilie.
Mm.
Nilipofuatilia nikapata kwa vijana wawili ambao wakati alipotoka hapa Nairobi akienda nyumbani, kuna watu aliambia kuwa anarudi kwa bwana yake.
Mm. Mhm.
Sasa ndio kitu ilikuwa nikasirisha kabisa, mpaka saa hizi sijaifurahia na hiyo kitu. Sasa nikimuuliza anakuwa mkali, hataki kunielezea ukweli, unaona.
Mm. Mm.
Sasa ndio ningeomba aniambie ukweli kama ndio kwa bwana yake ama maamua aje, mimi ni move on na maisha yangu.
Ah, kwa hivyo huenda alirudi kwa bwanake.
Anieleze ukweli juu mimi vile naambiwa na watu kadhaa ameniambia watu wengi wa marafiki zake kuna Nairobi ananiambia kuwa aliwaambia yeye anarudi kwa bwana yake na akawaambia wasiniambie.
Ah. Mm. Na labda nikuulize bwana Marvin eh?
Ndio bwana Gidi.
Huende ikawa wewe ulikuwa umechukua tu mke wa wenyewe unaishi naye ukidhani kwamba labda atakuwa mke wako, kwa sababu
Ndio.
mlikaa kwa mahusiano kwa muda gani?
Kuanzia 2018 mwezi wa 9 hadi alipotoka last year mwezi wa 11.
2018, na mlikuwa mnaishi pamoja kwa nyumba moja?
Ndio.
No, usidanganye ndugu yangu, mlikuwa mnaishi kwa nyumba moja.
Ndio ukweli bwana Gidi, sio kudanganya.
Na wakati na kwa huo muda mlikuwa mnaishi, alikuwa anaongea na baba watoto.
Ndio. Alikuwa anaongea nao, lakini mimi alikuwa anaongea nao, nikienda kuangalia simu yake napata kama ameongea na baba watoto, nikimuuliza na kwa mkali, hataki nijue.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua kunyamaza tu.
Mm. Okay. Mimi sitaki kuspeculate, lakini tunataka kumpigia simu, lakini kile ambacho nafikiria ni kwamba huyu alikuwa ni mke wenyewe na labda alikuwa amekosana kidogo na bwanake na akapata nafasi, wewe ndio ulikuwa unamtuliza joto, alafu baadaye akaamua kurudi kwa bwanake.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini wacha tumpigie kwanza tusikie anasemaje na tuone kama mambo iko hivyo, sawa?
Asante sana bwana Gidi, nashukuru.
Haya. Hello. Hello.
Tuongee na kusikia.
Okay, naitwa Gidi Elizabeth eh?
Yes.
Na kupiga kutoka Radio Jambo, na ni kwa sababu kuna shabiki ametutumia SMS hapa akisema mlikuwa pamoja lakini mlikosana last year November.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Kwa hivyo ni patanisho. Nasikia kuna mtu anakuambia hapo hiyo ni patanisho, ni patanisho. Na Elizabeth umekuwa mkali mpaka karibu ai. Hii. Si uongee nisikie. Karibu.
Karibu hata ni faint. Sasa Elizabeth, sisi hatuna ubaya, sisi huwa tunajaribu tu kuona wawili waliokosana waweze kuelewana, na pia jamaa anataka kujua msimamo wako.
Yes.
Anaitwa Marvin, unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu eh?
Mm.
Yuko hapa kwa line. Marvin,
Yes, Bwana Gidi.
ongea na Elizabeth.
Hello.
Hello.
Yeah, habari asubuhi.
Salama.
Naendelea aje?
Mimi niko mzima.
Mama nilete patanisho kwa Radio Jambo, nijue msimamo wako ni gani juu kutoka last year hadi saizi hutaki kuja Nairobi. Nikipiga simu niambia tu wewe uko sawa, uko shughuli zako nyumbani. Sasa sielewi namna gani.
Si nilishakuambia.
Niambie tu hapa tuko live, niambie tu ukweli tu nijue, nikae nikijua.
Mandela, nilikuambia vizuri, tunafaa tujaribu at least kama tumeishi Nairobi muda mrefu, hatuoni mafanikio yoyote na wazazi wanatutegemea. We unaona mama yako maisha yenye anaishi, maisha tu ya kuhangaika, na shamba iko nyumbani kwenyu. Mi nilikuambia at least tujaribu tutoke Nairobi twende nyumbani. Mko na plot, mko na rental house. At least hata tuishi kwa rental house moja, tushughulikie maneno ya shamba. At least tutoe mama kwa hiyo shida. Juu mama sasa kila wakati anashinda akinipigia simu analia mashida tu. Then nikakwambia hivyo, we unaniambia we hujatoshea kutoka Nairobi, bado ungali mtoto mdogo, bado ungali kijana. Sasa unaona, mi nikashindwa na wewe, na mi niliona nyumbani kwetu at least walinipatia ka shamba kadogo na kananifanikisha kulima miwa. Sasa mimi shughuli tu ya miwa ndio mimi ninafanya huku kwetu. Hata saizi nimefanikiwa, nimenunua kondoo mbili na nilikuambia unisaidie unitumie, hata juzi nilikuambia unitumie 500 mpaka saa hii. Yaani hali yako ni ya uongo uongo uongo, yaani hakuna kitu umewahi ni promise na ukatimiza. Na mi bado ninaona maisha yetu bado tu iko hivyo tu vile tulioana. Sasa ni miaka inaelekea 6, bado tu tuko tu hapo hapo, hakuna hatua yenye tumechukua. Sasa hiyo ni nini? Tumejaribu kufungua biashara, we mwenyewe umeona, nikafungua biashara ukaangusha, tulifungua hoteli ikaanguka. Sasa tutafanya kazi ya kuishi tu Nairobi tu kutafuta tu pesa ya kukula na kulipa marendi ya watu huko, na si wenyewe tufanye chochote.
Gidi,
Sasa mi ndo niliona heri nijitoe nikuje niishi nyumbani, ndio hata ufunguke macho uone ni kwa nini bibi yangu ameenda tu nyumbani na ameishi tu kabisa. Wewe Mandela, kutoka Nairobi na serious, unajua mimi chenye ninajua, nimewahi jaribu biashara na nimejaribu ukulima.
Toka Nairobi. Toka Nairobi. Toka Nairobi.
Ukulima uko na faida, utafuga hapo kuku yako, utafuga kondoo yako.
Thank you.
Long as ukipatikana shida utauza kakondo katakusave. Na wewe shida tu Nairobi ni kuombaomba tu na una bet. Sasa hata kubeti nimejaribu kukukataza utaki.
Kila siku ni kuweka Manchester kichwa, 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 kichwa.
Ah, Gidi wacha bwana.
Kwa sababu si amekuwa mkipoteza.
Kwa nini unasema ni Manchester?
Hiyo beta tushaikula na yeye. Tushaikula na yeye Bwana Gidi, asiingilie sana, tushaikula tukakula na yeye. Nikamnunulia simu.
Kama Mandela afanya hivi, hatuko hapo kupingana kwa redio. Hatuko hapo kupingana kwa redio. Ulileta ilikuwa ni patanisho. Hebu kaa ukijua mimi bado hujatoka kwa akili yangu, bado wewe ni mume wangu. Na nilikupromisia nikakwambia once nilidecide na wewe, nilidecide na ikaisha hivyo.
Thank you.
Then wacha kushinda ukinisingizia maneno ya mume mwenye nilitoka. Wewe hujui chanzo na kiini chenye kilifanya mimi nikatoka huko. Na nilikuelezea but huwa uridhiki. Yule anaendelea na maisha yake, ako na bibi na watoto. Wewe nilikwambia tu struggle yetu, si tuone tunaenda aje. Wacha kushinda unakumbusha kumbusha vitu zenye mimi nilitoka ndani.
Mandela,
Tufanye maendeleo. Hadi hata uliita pasta, akakuja nikaongea mbele ya pasta.
Bwana Gidi.
Sijui shida yako inakuanga nini.
Mandela, Mandela, uko na mke, una bahati sana, uko na mke mzuri. Ukijua vile wanaume wanatamani wawe na wake kama hawa, ambaye ana bidii, ambaye anajaribu njia zote ili muweze kuendelea.
Mandela, mimi kama ni wewe ningetoka sasa hivi hii Nairobi niende nikae na mke wangu chini tuweze kuangazia vile tunaweza fanya maendeleo kule mashinani.
Mimi hata akikuja, hata niko tayari kurent nyumba, tuanze maisha, niko tayari tu.
Unasikia? Ako tayari hata kurenti nyumba.
But sasa yeye hataki, utamfanya aje?
Ni nini unafanya hapa Nairobi, Mandela? Una
Kazi tu ndogo ndogo.
kazi ndogo ndogo gani ambayo haija kuendelesha?
Ati ananiambia kazi, anafanya kazi ya ukulina na tangu Januari mpaka sasa hajawahi nitumia hata shilingi. Last akinitumia
Sasa
Ai.
ilikuwa tarehe 1, alinitumia 1,000 mpaka saa hizi. Kazi ni kunidanganya, nitapata nitakutumia.
Okay, hebu ambia mke wako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
D. Hello.
Hello.
Mi nimepata ukweli na nimepata msimamo wako, na mi bado nakupenda, na mambo yote umeongea nitarekebisha na nitazidi kupenda zaidi na zaidi. I love you so much.
Okay.